LOLIONDO. Je, ni kweli kwamba Wamasai wanahamishwa na kunyang'anywa ardhi yao na serikali huko LOLIONDO kwa nguvu? Kama ni kweli, kwa nini serikali imefanya hivyo? Kama si kweli, upi usahihi wake?
Facts check.
Huu ni upotoshwaji wa makusudi kabisa. Hakuna Mmasai yoyote anayenyang'anywa ardhi yake LOLIONDO. LOLIONDO ni pori tengefu lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4000 ambazo zote kisheria haziruhusiwi kufanya shughuli zozote za kibinadamu, iwe makazi, kilimo wala ufugaji. Hata hivyo, kutokana na uvamiaji wa watu na kuanzisha miji na shughuli za ufugaji, kilimo na makazi, serikali imeamua kulipunguza eneo lote tengefu. Hivyo basi, serikali imetoa kilomita za mraba 2500 na kuwapatia wananchi waendelee na shughuli zao za kila siku na kubakisha eneo la pori la kilomita za mraba 1500 tu. Na ili kutenganisha eneo lililobakishwa kuhifadhiwa na maeneo mengine yanayotumiwa na wananchi kwa shughuli mbalimbali, ndiyo maana serikali imeamua kuweka alama za mipaka, yani beacons, ili kuzunguka hizo kilomita 1500 za mraba ambazo zinaunda kingo muhimu kwa uhifadhi wa ikolojia ya Serengeti National Park, Ngorongoro Conservation Area na Masai Mara ya Kenya. Eneo hilo pia ni chanzo muhimu cha maji yanayohudumia mito na maziwa yanayozunguka hifadhi hizo. Zaidi, eneo hilo liko mbali sana na makazi ya watu, ambapo uthibitisho hakuna hata mtu mmoja aliyeondolewa kwenye eneo lake, na hivyo ni upotoshwaji tu wa makusudi.
Facts check.